Labda niwe muwazi. PSSF mpo hapa? PSSSF upo? Wewe ndio mkurugenzi mkuu wa PSSSF, unamwakilisha mkurugenzi. The actuarial study inatuambia huo mfuko hauko vizuri, na ule ni mfuko wa wafanyakazi wakistaafu wanataka mafao yao. Tumekuja na wazo mfanyakazi alipwe hiki akistaafu, halafu miaka ngapi huko alipwe hiki, alipwe hiki, alipwe hiki nini, tuna usevu mfuko usife. Vivyo hivyo NHIF tuna sevu mfuko usife. Lakini swali, aliyefanya mfuko ufikie hao ni wafanyakazi. Wafanyakazi wanachangia kila mwezi wanachangia. Aliyefanya mfuko ufikie hapo ni nani? Ni nani? Ni management ya mfuko, si ndio? Pengine na serikali. Waidha ni mzigo tunaushusha kwa wafanyakazi. Lakini chukua hao hao, nenda kaangalie miradi wanayotaka kuinvest. Lakini huko nyuma alisha invest. Sasa msajili wa hazina una kazi. Una kazi. Nenda kayasimamie haya mashirika. Uwekezaji sawa. Pesa zinapokuwa nyingi, wekeza, zizalishe. Wafanyakazi wanapostaafu waweze kupata pesa yao kila wakati bila kusubiri na kama tulivyokubaliana kisheria. Lakini sisi tunafanya uzembe, tunatumia pesa sivyo, tunakwenda kusababisha mifuko iwe na hali mbaya. Afu ambia mfanyakazi, nitakupa pesa yako hii, nyingine nitakupa miaka 12 ijayo mbele. Unajua nitafika usifike. Makosa yetu tunapanish watu chini. Haiwezekani tu. Nadhani tukae tuchemshe kichwa. Tunaifanyaje mifuko ile iwe stronger lakini bila kupanish watu kule chini.